Na shukuru Wakenya wenye walijitokeza tarehe 25. Ya pili, tumesikwa na hali ya msikitiko na kuogofya. Kama Wakenya wanaweza uawa kama panya, nguruwe, kama maumbwa, alafu mtu anasimama pale na kiparangoto yake bila heshima, ati ni minister anasema ati shoot to kill. Polisi tunaishi na nyinyi hapa. Ukiua Mkenya mmoja, police station ndani pagala. Tunapiga matako yenu mbaya sana. Sema one time. Sema one time. Sema one time. Waku. Oya. Nasema mnasema one time. Kwa kuharibu uchumi yetu.
Wewe KIBIKIBI, KIBIKIBI. Hatuko kwa campaign. Nini? Hatuko kwa rally.
Hii ni maoni yangu.
Toa tu maoni yako.
Watu wamependa maoni. Tunasema hivi. Spika ulipwe usilipwe. Mimi nasimama na Wakenya wenye ni wengi.
Oda, oda, oda.
Okay.
Unajua KIBIKIBI umekawia kuja hapa. Bunge imebadilika. Yes. Lazima kuwe na heshima. Na correct tu hapa, hii ni bunge, hatuko kwa campaign.
Asante sana Mr. Speaker sir. Nitazingatia katiba ya bunge. Lakini mimi kama Mkenya ordinary, kama Wakenya wengine, tumeishi kwa giza siku mingi, ni wakati ukweli isemwe na kieleweke.
Imefungiwa mfereji ya kukula kwa serikali.
Kama kuna kazini yako mwenye aliuawa kwa maandamano ama mwenye amewahi kufa kwa maandamano, uko na uchungu ndani yako. Yeye alikufa hajawahi rudi. Ni ukweli. Tukisema one time mnasema ngwe ngwe ngwe. One time line ni one time. Ya pili, sisi kama Wakenya, hebu angalia, nataka muangalie kitu na mrizo na mimi. Minister mwenye anajiita amesoma, kumbe hata Sudi ako na akili kuliko Murkomen. Murkomen anasema ati polisi shoot to kill. Na polisi hao wenye wana shoot to kill, polisi wanakula chapo ndodo. Polisi ameshinda kwa maandamano na hiyo kitu kubwa kwa kichwa ya chuma, amevaa kia water guard tiende. Ameshinda na njaa. Anapigwa na mtoto mdogo anamsua tu, polisi anaanguka chini. Lazima tu support polisi wetu. Ya pili, polisi wakati anafanya training ni wakati anaendanga kwa kinene kiganjo peke yake. Akitoka kiganjo anasema wacha tuibie wakora tupore. Sasa wakakutana na JC kadogo hivi kalevi. Hedi Thika Road. Polisi anaanguka kama miti. Tafadhali polisi, ukiwa kwa kazi fanya training. Fanya training sababu ukiwacha bunduki na rungu, ukiwa na mkono hata mimi nakupulia. Ya tatu, serikali umefanya kitu mzuri sana kukunyang'anya wanajeshi lunch. Walikuwa wanakula sana. Mwanajeshi anakula kwa kambi, anakuja kwa ploti kukula bibi yako na hakuna kitu utamfanya. Unaona? Sasa saa hii tunatosana. Unaingia klabu unapata mwanajeshi amekula pesa yetu, mimi niko na kadogo kadogo, anakula bibi yangu. Which is very wrong. Sasa serikali hapo nayo tunashukuru Ruto, wanyang'anyi kabisa, sababu hakuna vita wamewahi enda. Tunataka wanajeshi tokeni kwa barabara tarehe 7 mwezi wa 7. Polisi kwa kama raia. Na ukiwa polisi tulinde, ukitupiga tunapigana. Hakuna kukimbia. Ya mwisho nikimalizia, Wakenya, hii Kenya ni yetu. Kenya sio nchi ya mama ya mtu. Kenya ni nchi ya mama yetu wote. Wakati tumeweka wakora wanatuibia huko, sisi tunakaa kama ng'ombe na pesa ni yetu. Tutoke nje tupiganie haki yetu. Ya mwisho wanasema bandit, bandit ni walikuwa wanaibia watu. Bandit atoke Turkana akuja akimbie kwa chumi ya Nairobi. Bandit yaani mtu anatoka ati Turkana anakimbia kwa chuma raundi tarehe 7 mwezi wa 7 kukimbia na nyinyi kimbikimbi.
Raundi ndio mbaya. Watu Mathare tokeni nje. Kibera, Korogocho, Kamongo, Mwelo. Tupiga kona Kayole Soweto. Tukutane kwa street. Hakuna kuogopa mpaka wewe umenunuliwa.